Sasa naamini watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa kiasi kikubwa sana kikosi cha Young Africans kinaingia lini kambini, kwa sababu tayari baadhi ya wapinzani wao kwa maana Azam FC tayari wameshaingia kambini, Simba Sports Club wao wameshaelekea kule Misri. Lakini siku ya jana kikosi cha Young Africans kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram pamoja na YouTube waliposti timu ikiwa katika uwanja wa KMC Complex ikiwa inayafanya mazoezi indoor, kwa maana hakukuwa na mashabiki, na alionekana Mohamed Doumbia akiwa anapasha misuli na akionyesha ubora wake wa kuiacha itake tena, iache itake tena. Na mwisho wa siku hii inamaanisha kwamba tayari Young Africans wameshaingia kambini, na kama ambavyo amekuwa akifanya katika misimu kadhaa iliyopita ya kwamba wao hawaingii kwa maana ya kambi nje ya nchi, maanake lazima watafanya pre-season hapa nchini na mara baada ya hapo watasafiri kwenda kucheza mechi za kirafiki kama ambavyo misimu kadha wa kadha wamekuwa wakifanya. Na kwenye mazoezi hayo nimemwona Mohamed Doumbia, kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevinotsi vidogo sana, although huwezi kutumia michuano hii kama sehemu ya kumfanyia assess mchezaji kwamba yuko bora ama la, lakini niliona touch yake, control yake si mbaya. Ni mchezaji ambaye anapenda kugawa mapande, itupe pale itake pale, itupe pale itake huku. So ni kitu ambacho ninasema ni kizuri sana sana. Tunasubiri kuona ni nini atakachokifanya kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kufanya hayo. Swaiba, usikwame, kwa sababu mimi niko hapa na Uchumi Commercial Bank ambao wanaendelea kutukumbusha kwamba wanasherehekea miaka 20, na hivi sasa unaweza ukafanya miamala yote ya kibenki kupitia simu yako, tunasema click tu, imeisha hiyo. Na pia kama unahitaji kuwa wakala, kuna fursa kebe kebe, vigezo ni nafuu kabisa na kila mmoja anaweza kuafford hiyo. Fika kwenye tawi la Uchumi Commercial Bank lililo karibu yako ili uweze kupata hiyo huduma. Asante and bye bye.